Barani Afrika, nchini Tanzania, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu unaotazamiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba, lakini hali ya kisiasa hasa kwa upande wa upinzani inaelezwa kuwa tete, huku wengi wao wakiwa na kesi mahakamani na wengine wakihama kukimbilia kwenye chama tawala cha CCM. Je, hii inatoa picha gani katika wakati huu ambapo ni chini ya miezi 8 kabla ya uchaguzi huo? Mwenzangu Babu Abdallah amemtupia swali hilo mchambuzi wa kisiasa Lukman Maloto kutoka huko Tanzania.
Kuna jambo moja nataka nikufahamishe tu kwamba hii hali ambayo inaendelea haiakisi taswira halisi ambayo wananchi wako nayo. Kwa hiyo swala la movement za wanasiasa huwa linatokea kulingana na namna ambavyo watu wanaona maslahi yao yalipo. Sasa kwa mfano kipindi hiki wapinzani wanaona kwamba kwenda CCM ndio kuna malisho mema, kwa hiyo wanajitahidi kuwahi siti mapema. Alikuwa anazungumza juzi juzi hapa naibu waziri wa TAMISEMI kwamba yeye aligundua tangu mapema eti upinzani hautokuwa na kitu kwenye uchaguzi huu wa 2020. Kwa hiyo alichoamua kukifanya ni kuwahi siti mapema CCM, na kweli alihama CCM tangu mwaka juzi, na bahati nzuri akagombea tena jimbo lile lile ambalo alikuwa anagombea la Ukonga, akashinda ubunge, akateuliwa kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anazungumza, watu wameona kwamba upinzani hauna kitu. Sasa hali kama hizi na mazingira ya kisiasa ambayo yanaonekana nchini, kwa wapinzani wengi yanawakatisha tamaa.
Naam.
Hakutakuwa na nafasi ya kuishinda CCM kwenye uchaguzi huu ambao unakuja.
Uchaguzi utafanyika mwezi Oktoba na hivi sasa kuna hamahama nyingi sana. Hatma ya upinzani ni gani?
Mambo mawili yatokee. Kwanza, lazima wapinzani wawe na mshikamano, kwa sababu kwa namna yote ile Chadema kama chama kikuu cha upinzani kimekuwa na majeraha mengi sana, kwa sababu chenyewe ndio kimepoteza wabunge wengi kati ya mwaka 2016 mpaka mwaka huu, kwamba wabunge wake wengi sana wamehama kwenda CCM. Lakini pia ACT Wazalendo ni chama ambacho sasa hivi kina uimara, hasa baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kuhama kutoka CUF kuhamia ACT. Kwa hiyo katika namna ambavyo ipo, inatakiwa Chadema wakiunganisha nguvu na ACT, angalau kutakuwa kuna kitu ambacho kinaweza kikaonekana. Of course, na niwe mkweli tu kwamba kama nilivyokuambia, taswira ambayo inajionyesha sasa hivi, wanaohama upinzani kwenda CCM ni watu ambao wanaonekana wanatafuta maslahi, na upande huo huo huku CCM wao wanaangalia tu ni kujiimarisha wao ili waonekane upinzani hawana nguvu, wanakimbiwa.
Naam, huyo ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa huko Tanzania Lukman Maloto, kama alivyozungumza na mwenzangu Babu Abdallah wakati wakiangalia hali ya kambi ya upinzani huko nchini Tanzania wakati huu, wakati nchi hiyo ikiwa inautazama kwa mbali uchaguzi mkuu ujao.